Igunga hoye! Igunga safi! Dr. Samia Suluhu Hassan hoye! Nani kama Dr. Samia? Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Tabora Balozi Matilda, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa huu wa Tabora na mjumbe wa Kamati Kuu, Mheshimiwa Rais, nichukue fursa hii kuwashukuru na kuwapongeza sana mkoa wa Tabora kwa kutekeleza falsafa ya siasa na watu. Mheshimiwa Rais, ni dhahiri kabisa kwamba Watanzania, kiwango cha furaha cha Watanzania kimeongezeka kwa kiwango kikubwa sana. Tujipigie makofi mengi sana. Mheshimiwa Rais, kiwango cha furaha kwa taifa letu kimeongezeka. Na hii ndio sababu Mheshimiwa Rais nimesimama hapa nikupe taarifa. Eneo letu hili la uwanja wa Barafu, Mheshimiwa Rais, kwa mara ya mwisho Watanzania kuwa wengi katika uwanja huu wa Barafu ilikuwa ni mwaka 1990. Tupige makofi mengi sana kwa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais, Watanzania hawa wamekuja kukusikiliza. Watanzania hawa wanafurahia kazi kubwa na kazi nzuri unayoifanya kwa Watanzania. Mbunge wa jimbo hili la Igunga amezungumza kwa hisia kazi kubwa inayofanywa katika sekta mbalimbali, sekta za afya, sekta za elimu, sekta za miundombinu na sekta nyingi kadha wa kadha. Haya yote Mheshimiwa Rais ni kwa sababu umedhamiria kuwashika mkono Watanzania wa kawaida kabisa. Na sisi wasaidizi wako tumesema hatutakuangusha, tutafanya kazi usiku na mchana ili tuweze kutimiza zile ndoto zako unazozikusudia kwa Watanzania, hasa wa mkoa huu wa Tabora na eneo letu hili la Igunga. Mheshimiwa Rais, ujio huu wa wananchi wa Igunga ni kwa sababu wawakilishi wa eneo letu la Igunga, Mheshimiwa mbunge na wabunge wa mkoa huu wa Tabora wanafanya kazi nzuri sana ya kunadi ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Rais, nikupe taarifa tu, katika eneo la Igunga hili uliridhia wewe mwenyewe Igunga iingie katika miji ambayo unatamani kuiboresha kuwa ni miji ya kisasa kabisa, na tayari kupitia TAMISEMI umetoa fedha nyingi za kwenda kujenga barabara, kukarabati madaraja kama ambavyo Mheshimiwa mbunge amezungumza. Mheshimiwa Rais, kwa nafuu ya muda nichukue fursa hii sasa kukukaribisha sana ili uje uzungumze na wananchi wa Tabora, wananchi wa Igunga ambao wamejitokeza kwa wingi sana, maelfu kwa maelfu kuja kukusikiliza ili uweze kuzungumza nao kwa siku hii ya leo. Karibu sana Mheshimiwa Rais, kwa heshima kubwa na kukaribisha sana ili uweze kuzungumza nasi.